Marehemu muuguzi aliyefariki katika ajali ya ndege ya shirika la AMREF juma lililopita, Jane Omusula, walijumuishwa leo kwa ibada ya mazishi. Waliomwomboleza wakimtaja kuwa mtu aliyekuwa mstari wa mbele kutoa usaidizi na kuokoa maisha. Marehemu Jane alifariki kwenye ajali hiyo ya Mwihoko wiki mbili zilizopita.
Majonzi wakati wa ibada maalum ya kumkumbuka marehemu muuguzi Jane Omusula, jamaa, marafiki na wafanyikazi wa AMREF wakijumuika kutoa rambirambi. Marehemu Jane ni miongoni mwa watu 6 waliofariki wakati ndege yao ilipoanguka eneo la Mwihoko tarehe 7 mwezi huu.
On that last mission to Hargeisa, Somaliland, she gave her last full measure of devotion in the fight to save a very sick child, a 2-year-old child who was very critically ill. There's no nobler way to be remembered than as one who gave her life in the service of others.
When a flight was missing a nurse, she will always show up. And this is very true. Whenever you call Jane for a flight, she will never say no. She will always show up.
Akikumbukwa kama kielelezo chema, sio tu kazini bali pia nyumbani.
She elevated my living standard, opened doors for opportunities. She made me go to hotels that, I don't know, classic hotels, these big malls. She made me enter. She wanted me to have the best in life.
She was our family's rock, always there with a smile, a plan, or a helping hand. When I was sick, she didn't just comfort me, she guided me to the right doctor, making sure I was okay.
Jane alifariki pamoja na wafanyikazi wenzake Rubani Muthuka Munuve, Rubani Brian Kimani na Daktari Charles Mugo. Wengine waliofariki wakati wa ajali ni msichana wa miaka 12 Yvonne Nasimiyu na James Gitau. Uchunguzi kuhusiana na kilichosababisha ajali hiyo bado unaendelea, huku mazishi ya Jane yakipangwa kufanyika Jumamosi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.